Kila siku humu ndani waga naonekana mimi mkorofi. Sasa leo atanitambua vizuri. Kweli kweli, eti amemsevu na mchicha. Sasa basi ataniona. We Grace, Grace, humu ndani utaniambia ukweli. We Grace.
Ziwa la Kifo. Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi? Ziwa.
Karibu dada.
Asante mdogo wangu.
Kulikoni?
Nimekufuata mdogo wangu.
Ndio.
Nimeona kwamba mtoto wa kiume ni wa kiume. Nimeona nikupate ili tuangalie utaratibu kwa sababu mgonjwa wangu hali sio nzuri. Kumbe tuje tuangalie tumpeleke yule mtoto hospitali, yule mjukuu wetu. Aende akatibiwe, ule ugonjwa utamuua, ameshaanza kuzidiwa.
Hapa hakuna hospitali inayoweza kumtibu huyu mtoto akapona kansa. Mpigie binti aje amchukue mtoto wake akamtibu. Uwezo wa kusema mimi nianze kutoa hela nimpeleke mtoto hospitalini na mama yake anakula starehe huko, mimi sitakuwa siko tayari. Siwezi nikasema nitoe hela yangu nimpeleke mtoto hospitalini. Ni jukumu lako wewe kuwasiliana na binti aje huku aje amchukue.
Hapana mdogo wangu, ungeangalia yule mtoto anaumwa sana. Kwanza unajua mama yake aliondoka, alimwacha anaumwa. Kama angekuwa ni mtu anayejitambua, angesubiri kwanza amtibishe yule mtoto ndio aondoke. Lakini ameondoka akamwacha. Kwa hiyo mdogo wangu, usichukie sana. Tufanye utaratibu tumtibu yule mtoto. Yule ni mtoto wetu, ni mjukuu wetu sisi. Atakuja kutusaidia.
Yaani majibu mepesi, anajua alivyomwacha mtoto ni anaumwa. Kilichopo ni kumpigia simu, anapatikana, aje ambebe hospitalini. Mimi masuala ya kusema nimpeleke mtoto hospitalini simo. Wala simo kabisa, sitaki kabisa swala hilo.
Umekataa kabisa?
Nimekataa, nimekataa 100% sitaki.
Ah, kumbe basi kama umekataa mimi naondoka.
Haya, haina shida. Wakati yeye nimekwambia mbebe mtoto wako, umemdegeza degeza kama mayai mayai. Except you utajua mwenyewe huko. Except you.
Mume wangu, mbona umeniita ni muda mrefu sasa afu huongei chochote? Kuna nini? Kama kuna mazungumzo muhimu tukae chini hapo tuyaongee.
Hii namba ya mchicha ni nani uliyosema mchicha?
Mchicha?
Naongea na wewe. Sitaki kurudia tena hapa. Huyu uliyemsevu mchicha ni nani?
Ah, nimekumbuka. Hiyo namba niliyosevu mchicha ni mama fulani hivi wa anauza mboga za majani, wala anipitishia mchicha hapa, kwa hiyo nilimwomba anipe namba yake, ila nikihitaji mboga wala nampigia ananiletea. Kwani kuna nini mume wangu?
Mchicha ndo akutumia vile SMS.
Mume wangu, kwani ametuma nini?
Nikukumbushe kiufupi. Kipindi ndo tunaanza mahusiano mimi na wewe. Nilikuambia mimi sitaki kuanzia moja. Nataka kuanzia na sifuri. Sijui umenielewa?
Ndiyo mume wangu, nakumbuka.
Inakuwaje tena leo naiona SMS kwamba una mtoto? Tena naitwa Emi, sivyo?
Hapana mume wangu, atakuwa tu amesahau. Atakuwa tu amekosea kutuma hiyo SMS.
Ila sawa. Ila tambua kwamba siri siku zote waga haifichwi. Ila ubaya waga unasambaa kwa haraka. Sawa, mimi sio mwongeaji sana. Simu yako hii hapa. Nadhani utaikuta SMS utaisoma. Chunga sana mambo yako.
Na hisia nyingi.
Karibu.
Asante. Ana, nimekuja kwako nikiamini wewe ndo rafiki yake na shemeji yangu, namaanisha mke wa kaka yangu. Sasa hivi kaka yangu yupo Sauzi na hatujui kama ni mzima au alishakufa. Juzi nimemwita shemeji ili tuongee, arudi kwao au tuuze mali. Amekataa. Sana nikaamua nije kwako unishauri. Nifanyeje?
Hapo kwenye kuuza mali hawezi akakuelewa. Maana mimi juzi nimekuja pale kwenu nikamwambia kuhusu hayo mambo, kanifukuza kama anijui. Kwa mimi hapo cha kushauri, labda ungemlisi tu.
Ni mlisi? Itawezekanaje?
Inawezekana.
Haya, nipe njia pengine nikifika pale nifanyeje?
Wewe ukifika nyumbani mwite, mkae kikao, mwelekeze na mimi atakuelewa. Maana ukimwambia kwenda kwao hawezi. Unajua ni kwa nini? Kwao wana maisha magumu sana.
Ngoja nikajaribu. Nitaongea naye. Ikishindikana nitarudi tena Ana.
Karibu, mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia.
Haya, sawa, tashukuru.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Mchana mwema.
Asante. Mpaka kieleweke. Si anajifanya mjanja. Acha nimuonyeshe kwamba mimi ndo Ana. Hanijui.
Ziwa la Kifo. Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi?
Mdogo wangu, nimekuita hapa ili tuongee kifamilia. Nataka niongee nawe mawili matatu hapa. Vipi nikitoka hapa? Wago napata muda wa kuongea na wifi yako?
Ndiyo, wifi waga naongea naye, lakini ni stori za kawaida tu ndo tunaongea.
Hakuna siri zozote zenye waga na kuibia labda kwa mfano?
Hapana. Waga napiga naye tu stori za kawaida, tunacheka basi hivyo tu.
Mdogo wangu, dunia ni tambara mbovu usione.
Unamaanisha nini?
Huwezi jua yote kwa sababu wewe bado mdogo.
Au kuna kitu unanificha?
Kuna vitu nitakwambia baadhi na vingine sitakwambia kwa sababu bado mdogo, bado hujaolewa. Kwa tufanye tu yaishe. Alafu kuna lingine, kuachana na hilo.
Lipi?
Naambiwa na wifi yako kwamba unatoka toka sana hapa nyumbani, kwamba umezoea sana.
Kaka, mbona mimi sijawahi kutoka nje? Waga nashinda hapa hapa nyumbani, sijawahi kutoka nje kabisa.
Umeanza kunisahau?
Hapana kaka.
Yaani nafikia stage unatoka nyumbani bila hata simu kwamba kaka naenda mahali fulani na fulani. Yaani unatoka tu. Unamuona wifi yako anatoka ovyo ovyo hapa?
Hapana, sijawahi.
Umeanza kunisahau sivyo?
Hapana, nisamehe kakaangu, sirudi tena.
Aya, mimi leo sitaki tugombane mimi na wewe. Wala sitaki kuongea sana leo. Leo kuna vitu vingi sana kichwani. Kwa hiyo ni hivi. Wewe unaweza kaendelea na kazi zako, tunaomba unipishe.
La Kifo. Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi? Ziwa la Kifo.
Shem, nimekuita hapa ili tuzungumze. Si kwa ubaya. Tukielewana Mimi sitakuwa mbaya tena, ila tusipoelewana utaniona mimi ni mbaya. Mimi na kaka yangu tupo wawili, baba mmoja, mama mmoja. Kwa masuala yako kaka sijui na nini, sitaki kuyasikia humu ndani. Yaani namaanisha nataka nikulisi.
Yaani wewe mume wangu wewe?
Ndio, namaanisha.
Hapana shemu. Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Siwezi kabisa kufanya hicho kitu. Haya mambo ni mambo ya zamani. Nimeamini nimebaki na wewe kwa sababu ni shemeji yangu, utanishauri mambo ya maana. Naona nishauri kuhusu kunilisi mimi. Hicho kitu hakiwezekani. Siwezi kabisa kufanya hicho kitu shemu.
Unasema mambo ya kizamani? Mbona hadi sasa yapo? Mimi naona kama litawezekana. Takuoa.
Shemu yapo kwa wengine, sio kwangu. Siwezi kabisa kufanya hicho kitu. Na kama umeamua kuniita ili kuniambia hayo mambo, siwezi kabisa. Bora tu niondoke.
Utake usitake nitakuoa.
Hicho kitu hakiwezekani. Na ndio maana umeniita hapo kwa ajili ya kuniambia hayo mambo. Bora tu niende, maana unanipotezea tu muda wangu.
Sawa.
Ziwa la kifo. Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi? Ziwa la kifo. Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi? Mmekapotelea nchi za jirani. Habari
Baby, uliniambia kwamba utaninunulia kiwanja unijengee nyumba, vipi?
Naam. Ni kweli bibi nilikwambia, lakini sema kuna mistake imetokea, so ila sio mbaya. Kati ya kesho au kesho kutwa nitakutimizia hilo jambo lako, sawa?
Mama mwenye nyumba anaboa sana, yaani ana kelele hadi soko.
Yaani kuhusu mama mwenye nyumba, mimi anateseka sana, yani ananiumiza sana, yani sipendi bibi wangu kuona unateseka, yani sipendi, naumia sana.
Kweli?
Unajua nakupendaga sana eh?
Alafu kodi karibu isha, alafu sina hata hela.
Mm. Oh, kodi eti inaisha kesho eh? Ah, kuhusu kodi usijali, nitakupatia kiasi cha 100,000 hivi kwa ajili ya kulipia kodi na nyingine kwa ajili ya mahitaji madogo madogo humu ndani, sawa? Eh, kwa usijali, si unajua nakupenda eh? Eh, yaani kwa sura yako jinsi ulivyo, yani mtoto mkali nini, yani siwezi kukupatia chochote ambacho unakitaka, nitakupa hata kama ni iwe gari iwe nini, sema ndio hivyo, sina uwezo, ila nitakupa chochote unachokitaka wewe, mradi tu uwe happy, sawa?
Kweli baby, nakupenda.
Eh, I love you too. Yaani kupenda mashallah, mtoto mlaini. Sasa utaniua mimi.
Vipi lakini?
Ah, mimi fresh kabisa. Eh, nakusikilizia tu wewe mtoto mkali. Si unaelewa lakini. Eh, alafu baby, mimi naomba usije ukanichiti.
Bana, nakupenda, siwezi kukuchiti.
Kweli? Nakupenda pia.
Asante,
Nakupenda pia sana mpenzi wangu.
asante.
Hebu turudie kwanza ile kesi mama, kama sijaamini amini.
Nakupenda pia.
I love you. Mm. Mama yangu we mimi. Mashallah. Sema nini? Ila baby, ngoja kwanza kuna issue nataka nifuatilie mara moja ila baadaye baadaye nitapita hapa.
Mm. Haya,
E, na kuhusu ile 100,000 pale nimekwambia hapa, kusema kweli keshi sijabeba, ila ipo kwenye simu.
haya,
Nitakuingizia kwenye simu, sawa?
haya.
E, usijali. Nakupenda sana, sawa?
Nakupenda pia.
Okay, poa baadaye.
Kweli wajinga ndo waliwao. Nishawahi kuumizwa kwenye mapenzi, acha niwanyooshe.
Ziwa la kifo. Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi? Ziwa la kifo. Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi?
Kapotelea nchi za jirani, habari zinarudi kila siku.
Shemu yapo kwa wengine, sio kwangu. Siwezi kabisa kufanya hicho kitu. Na kama umeamua kuniita ili kuniambia hayo mambo, siwezi kabisa. Bora tu niondoke.
Utake usitake nitakuoa.
Hicho kitu hakiwezekani. Na ndio maana umeniita hapo kwa ajili ya kuniambia hayo mambo. Bora tu niende, maana unanipotezea tu muda wangu.
Sawa.
Mungu wangu, sijui nitafanyaje. Na shemeji yangu alivyokuwa kichaa, atauza kweli hii nyumba. Mume wangu, popote ulipo, nakuomba urudi. Nateseka mwenzako.
Karibu rafiki yangu.
Asante, mambo.
Poa, vipi?
Safi za siku.
Nzuri, unaendeleaje?
Ami niko poa.
Za huko da?
Safi, tunamshukuru Mungu japo maisha magumu lakini tulikuwa tunapambana hivyo hivyo.
Haya, niambie.
Naona geto sasa hivi pamependeza. Nipe siri ya mafanikio.
Kawaida bwana. Sasa unanijua maisha zangu.
Mishi gani shoga yangu?
Umenisahau?
Niambie basi.
Mabwana kibao.
Ila wewe hujaachaga tu mambo yako.
Naachaje sasa?
Sawa bwana, tuachane na hayo. Ehe, alafu juzi umeenda kwa Tina. Unamshauri mambo ya kipumbavu kuhusu ndoa yake. Wewe na kuhusu nini?
Mambo gani?
Wewe unamwambia atoke na shemeji yake ingali mume wake yupo kwenye matatizo.
Kwani shemeji yake sio mwanaume?
Sio kwamba sio mwanaume, sawa ni mwanaume lakini mnawaka gani kama shemu kule alipo amekufa?
Kama yupo hai kwa nini anashindwa kumpigia mke wake simu?
Sio wenyewe tunatafuta ndoa hivyo shoga yangu, tazama mpaka sasa hivi bado tujaolewa. Tunatafuta wanaume, wana mwenyewe hata walikuwa wanatuchezea tu. Alafu unaenda kumwambia mwenzako kuhusu na ndia mume wake kwamba atoke na shemeji yake.
Mimi nikajua upo upande wangu kumbe.
Kwa hiyo mimi nikusupport kwa mambo yako kipumbavu unayoyasema.
Kwa mimi nimekuwa mpumbavu.
Ndio wewe ni mpumbavu.
Tifa, kama hayo ndo mambo aliyokuleta kwangu bora utoke.
Sawa, mimi natoka ila badilika.
Toka!
Sawa, naondoka. Ila badilika.
Shenzi. Mimi nikajua upo upande wangu kumbe. Wewe upoje wewe? Yaani wewe na Tina akili ni moja, mnaniharibia siku tu.
Ziwa la kifo.
Shem, nimeongea na wazee. Naisha hata wewe kupigia simu. Wazee wamelizia tuuze hii nyumba. Je, hupo tayari uondoke au ubaki na mimi? Nakuuliza.
Sawa, nipo tayari.
Ziwa la kifo. Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi? Ziwa la kifo. Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi? Mmekapotelea nchi za jirani, habari zinarudi kila siku tofauti. Wengine wanasema amekufa zamani, wengine wasema achana naye, endelea na maisha, lakini moyo wake bado unasubiri.